Now I want to head over to Dar es Salaam, Tanzania. Like we told you, Lulu Hassan, Francis Gachuri are with one of the biggest female artists from that side, Vanessa Mdee. So let's head over that side.
Stand by. Tukuna music.
Hamjui tunyie alichonifunza mama, na ndio maana hamuishi kutukana. Hamjui tunyie alichonifunza mama, na ndio maana hamuishi kutukana. Kila kitu majaliwa kupata nimebarikiwaga, nini tilalila
What's up, what's up, what's up?
Switch. Hamjui tunyie alichonifunza mama, na ndio maana hamuishi kutukana. Hamjui tunyie alichonifunza mama, na ndio maana hamuishi kutukana. Kila kitu majaliwa kupata nimebarikiwaga, usiku mchana unabwabwaja, unanicheza unavyotaka baby, leo kipa nimekudaka, we mwanadamu gani uliyekosa aibu?
Nini tilalila kwako mimpira kwenda kuna kosa
Nieleze kilichokusibu, huishi kila siku ha, ukilala twende, hamjui tunyie alichonifunza mama, na ndio maana hamuishi kutukana. Hello, yani leo mimi na wewe
Naona tunafanya collab leo. Mtazamaji anasema hamjui tunyie.
alichonifunza mama.
Si mwingine bali mtazamaji ni mwanamuziki Bi Vanessa Mdee. Na hapa kama unavyoona ni kwamba tuko jijini Dar es Salaam nchini Tanzania tukiangalia masala ya kampeni na masala ya uchaguzi siku ya Jumapili, lakini kidogo leo tumemleta Vanessa Mdee. Mambo vipi?
Yes, safi kabisa mambo.
Haya, watu wengi wanataka kujua Vanessa Mdee. Vanessa Mdee ni nani na alianza kuimba lini?
Vanessa Mdee ni msanii wa Kitanzania wa kizazi kipya. Nimeanza kuimba mwaka 2012 nilivyoshirikishwa na Ommy Dimpoz kwenye wimbo ambao ulivuma sana Kenya, Me and You. Baada ya hapo, kwanza kabla ya hapo AY alinipa nafasi kwa kuniimbisha kwenye nyimbo yake moja inaitwa Money, lakini ilikuwa backing vocals, lakini aliona aweke credit kwenye nyimbo ili kunipa nafasi ya kuonekana kwenye sanaa. Alafu baada ya hapo nikaendelea kufanya mziki taratibu, nikatoa single yangu ya kwanza inaitwa Closer. Alafu baada ya hapo nikatoa Come Over ambayo nilishoot Kenya in fact na Enos Olik. Alafu nikatoa Hawajui ambayo nimeperform sasa hivi. Then after that Nobody But Me ambayo nimeshirikisha KO kutoka South Africa. Bila kusahau Siri ambayo ni collaboration duet kufanya na Barnaba ambayo ni msanii mkubwa sana wa Tanzania. And then now my brand new single Never Ever.
Na Vanessa, watu wengi wanauliza, je, una uhusiano gani na Kenya? Maanake kidogo wajua, kidogo umekaa sisi.
Unajua kila siku naulizwa wewe ni Mkenya Mtanzania, naulizwa mara kwa mara, lakini nimesoma sana Kenya. Nimesoma Catholic University of Eastern Africa. Ndo nilipofanya degree, na nilivyokuwa kijana zaidi nilikuwa Greenstead School Nakuru, Kenya.
Ukisema kwamba ulikuwa kijana zaidi, kwa hivi sasa una miaka mingapi? Maanake sikuoni ukiwa mzee.
Mingi mingi mingi. I'm 27 now. Nimezaliwa mwaka 1988, kwa hiyo na miaka 27.
Na kisomo chako?
Nimesoma sheria na nimepata bahati ya kusafiri sana. Wazazi wangu walikuwa katika udiplomasia. Kwa hiyo nimeishi Ufaransa, nimeishi Marekani, na nikahamia Tanzania kumalizia high school pamoja na kuhamia Kenya kumaliza chuo.
Na kwa wanafunzi kule nyumbani ambao kidogo wamesoma wanasheria wanasema mbona Vanessa akaenda upande wa muziki? Kwani wanasheria hakuna?
No, of course kuko mkwanja tena mwingi, lakini nadhani wito wangu ulikuwa kwenye kufanya mziki. Muda mrefu sana nimekuwa nikiperform, nilikuwa nikiimba hata kwenye kwaya, na nilikuwa natamani sana nipate fursa ya kuingia katika entertainment, lakini kwa muda mrefu sana kulikuwa hamna nafasi za wasichana pamoja na opportunities ambao zipo leo kwenye sanaa. Na nimejikita tu nikaona naliwe tu chochote kile.
Pamoja na kujitambua na kuelewa kwamba sikutaka kuwa mtu mzima alafu najiuliza kwa nini sikujaribu au sikuthubutu. Unaona? Yeah.
Naam, watu wengi wanauliza, maanake baadhi wanaona kwamba Vanessa ameweza kuchipuka hivi juzi juzi, maanake tumeona kwamba ukizoa tuzo. Hebu tuelezee hisia zako kuhusiana na tuzo hizi, naamini ni za Afrima.
Yes. Hivi wiki kama wiki moja na nusu, wiki mbili zimepita, nimeshinda tuzo ya Afrima ya msanii bora wa kike kutoka Afrika Mashariki ambao zilifanyika Dallas, Texas, Marekani. Ningependa kwanza kuwapongeza wasanii wote ambao walikuwa wanawania hiyo tuzo, wakiwepo Stella Mwangi pia kutoka Kenya na my sister Victoria Kimani. Ni tuzo ambayo inaonyesha kwamba kwanza mziki wetu unaanza kupokelewa zaidi nje ya Tanzania, na pia kwamba kuna uwepo wa mashabiki wa Kitanzania wakipiga kura kwa muda mwingi kuendeleza sanaa yetu na kutupa sisi nafasi kuonekana katika platform za kimataifa pia.
Vanessa, kitu gani kinakupa msukumo?
Mama, nashindwa kuelewa kwa nini. Unajua mimi nikiamka asubuhi nasema Yesu wangu leo nafanya nini? Alafu kitu ambacho kinakiogopa zaidi ya kitu chochote duniani ni kushindwa kutimiza malengo yangu. Najua siwezi kushindwa kufanya. Failure is not an option for me. But my biggest fear is to not reach my full potential. So kila siku naendelea kudhibiti kwamba chochote kile ambacho naweka na kiekea nguvu kinaweza kufanyika. Yeah.
Moja ikiwa labda ni ndoa, maanake watu wengi ikifika miaka 27 watu nafikiria
I mean, nataka niwe mke bora. Kwa hiyo sasa hivi siko katika mazingira ya kuwa mke bora, nashinda nikifanya kazi studio usiku, namaliza usiku sana, natua sana, nafanya show sana, niko majukwani sana, naamka asubuhi mida ambayo haieleweki, nalala mida ambayo haieleweki. Kwa hiyo muda ukifika utafika, lakini kwa sasa niko very focused on my music. Kwanza naona nimechelewa sana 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 kufanya muziki, kwa hiyo naweka muda mwingi sana kwenye kufanya kazi nyingi ili nifikie pale ambapo wenzangu wameniacha.
Na changamoto ambazo unazozipitia wewe Vanessa ni gani wewe kama msanii wa kike?
I think wasanii wa kike wanapata changamoto nyingi sana kuliko wanaume. Kwanza inahitaji pesa nyingi, inagharimu vitu vingi zaidi kuwa msanii wa kike. Kuna mambo ya mionekano, unaona, afu yani pale popote utakapoingia watu wanatakiwa waelewe, yule pale ni Vanessa Mdee, naam, anaingia anaonekana kwamba yeye ni star.
Naam.
Kwa hiyo kukabiliana na hivyo vitu vyote pamoja na just the production and the maintenance of quality, na kuna dharau ambazo mbalimbali ambazo wasanii wa kike wanapitia. Kwa hiyo unapitia vitu vingi sana katika jamii pamoja na kwenye utengenezaji wa mziki mwenyewe mpaka kwenye performances. So hizi ni changamoto mbalimbali, pamoja na kwamba mimi I'm an independent artist. Sina mtu ambaye anasema kwamba anaweza kusema kwamba leo alifanya hivi na mimi au ananisupport kifedha kupush career yangu. Ni mimi yoyote ambao natengeneza na wekeza humo humo kwenye career. Kwa hiyo it's tough.
Naam, watu wengi wanauliza, je, Vanessa Mdee hutunga nyimbo zake ama kuna mtu humtungia?
Yeah. Sawa, kwenye nyimbo nyingi ambazo naandika Kiswahili nakuwa na co-writer au mtu ambao ni mtunzi zaidi kwenye mashairi ya Kiswahili kidogo yana ugumu kwangu. Kama Siri nimeandika na Barnaba. Barnaba ameniandikia Siri ambayo nimeimba naye, pamoja na Hawajui ambayo Barnaba ameandika. Lakini nyimbo kama Closer, Come Over, Me and You, I mean Never Ever na Nobody But Me nimeandika peke yangu.
Kwa hivyo Kiingereza uko sawa kabisa, ila Kiswahili kidogo kinakutatiza.
Niko sawa kabisa. Kidogo kwenye uandishi, lakini kama kuongea si unaona tuenda sawa.
Tunaenda sawa. Nyimbo hii Hamjui inamaanisha nini kwako?
Ndio. It's a very special song kwangu mimi. Nilikuwa nimehamasika sana sana sana. Nilikuwa nimeshinda tuzo ya KTMA ya mwaka 2013 ya wimbo bora wa R&B, na wengi walikuwa hawaoni kama nimestahili. Wakasema vitu vingi sana katika mitandao ya kijamii, na kama wasanii tunakabiliana na vitu vingi sana, lakini wewe mwenyewe ndo utakavyo react ndo that's your responsibility. People can say whatever they want about you, but how you respond is up to you. So nikaona kwa nini situnge kitu ambacho kitaeleza jinsi gani nilivyojisikia, na japo sikuchambi wala sikuambii chochote, bali nakwambia haujui kilicho mimi nilichofunzwa na mamangu. Kwa hiyo naweza nikakutukana, lakini sio mafunzo. Mama hakunifundisha hivyo, sio tabia yangu kabisa.
Si tabia yako.
Kwa hiyo hamjui tu nyie alichonifunza mama.
Na uliposhinda Afrima walizungumza?
Hapana, zaidi ya kupongeza na kusupport. So, kadri siku zinavyoenda, there's still a lot of proving to do, lakini naona kama mapokezi yanakuwa bora zaidi.
Tofauti ya mziki wa Kenya na Bongo, Vanessa, tofauti iko wapi?
Yeah.
Maanake kidogo tunaona mnapiga hatua mbele, sijui mnakimbiaje.
Mama, nitasema labda uwekezaji, tunawekeza zaidi.
Na hatuogopi kuna uthubutu zaidi kutoka Tanzania.
Aha.
Nasema hivyo kwa sababu unajua miaka kadhaa iliyopita Wakenya walikuwa wametuacha mbali sana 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 sana.
Sana.
Na ni ule uthubutu kufanya vitu tofauti kidogo, au kuwekeza pesa zaidi, au kuenda Nigeria kufanya media tour, au kuja Kenya. Mwaka huu mwanzoni mwezi wa 3 wa 4 nilikuja Kenya kufanya media tour. Sikuogopa, nilitumia pesa zangu peke yangu, nikasema nitaenda kuonana na Rashidi, nitaenda kuonana na Corinne pale nani Homeboys Radio na nani na nani na nani, ili ni push ile product, unaona. So ni kutambua kwamba kile ambacho tunafanya it's part of the business and pushing the brand is very important.
Ehe, umetaja neno business.
Yeah.
Sasa wajua watu wengi lazima waulize, je, Vanessa, mziki unalipa?
Aswa mziki unalipa sana, na kama ukizingatia hivi vitu vyote ambavyo nimesema, you have to really invest in it kama biashara yoyote ile, na kuna kupata na kuna kukosa. Sometimes unaweza ukatoa kitu au ukafanya kitu ambacho hakitakuletea mapato sana, lakini ni step ya kuongezea kile ambacho kinakufanya wewe uwe Vanessa Mdee au so at the end of the day unaanza kwanza na mziki, unaendelea na bidhaa, na hapo mwishoni hata movies na whatever it is that you want to do, you have to keep building the brand so that it becomes something that people actually invest in at the end of the day.
Na mkizungumzia swala la brand, miaka 5 baadaye unajiona wapi? Ama 10 pia?
Na kweli ni mipango ya Mungu, na naendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa uwezo ambao amenipa mimi, na kuna kitu fulani ambayo ameniwekea ndani yangu ya kutokata tamaa. Ningependa kuendelea kufanya show katika majukwaa makubwa zaidi duniani ya kimataifa, show zangu peke yangu mimi, unaona, sio nimeitwa na fulani au fulani, mimi mwenyewe, pamoja na kuendelea kupata fan base kubwa zaidi na kufanya uwepo wangu uonekane katika tuzo kubwa duniani kama the Grammys, na zinginevyo.
Ya kimataifa.
So,
Naam, na nyimbo hii ambayo umeweza kutoa juzi, Never Ever, inamaanisha nini?
Never Ever. Never Ever is a love song. Kusema kweli hamna nyimbo ambazo zinavutia watu zaidi ya nyimbo za mapenzi. Kwa hiyo nikaona kwa nini siimbie love, and it's also gratitude kwenda kwa wale wote ambao wananionyesha love ya ukweli, mashabiki wakiwemo pia. So it's just a little ode to the fans and all those who show love and those who want to sing about love.
Aha. Vanessa, kidogo mtindo wako ni tofauti ukiangalia na wanamuziki wengine, haswa upande wa kimavazi na hata nywele.
Ndio. Ndio.
Ni kitu gani kinakupa msukumo?
Siku zote nilikuwa hivyo hata kabla sijaanza fani. Nadhani hata chuoni nilikuwa napataga warning kutoka walimu, hizi nywele kidogo mbona zimeenda tofauti na vile tunavyoruhusu huko shuleni. Kwa hiyo I think I've always wanted to express myself through fashion and style. So ni kitu ambacho nafanya hata kwenye muziki. Yeah, it's just another form of expression.
Aha.
Yeah.
Na wale wanamuziki ambao wanachipuka kwa hivi sasa unawaambia nini?
Yeah.
Kuna wengine wamekata tamaa, wanasema wakipeleka mziki kwa stesheni fulani wanasema kwamba hazipigwi.
Yeah. Ndio. Mi kusema kweli mwanzoni nilikataliwa sana pia.
Ulikataliwa?
Ndio, niliambiwa mziki wako hautavuka, mziki gani unaimba Kiingereza mwanzo mwisho. Ni kitu ambacho bado kilikuwa kijapata nafasi katika soko letu, na kadri siku zinavyozidi kwenda naona mabadiliko kwenye mziki ambao unapokelewa na mashabiki. Naamini kwamba kuna mashabiki wengi sana duniani, na there's 7 billion people in the world. Masikio yao kweli yanasikiliza kitu kimoja? No. Wana taste mbalimbali. Kama leo wewe umevaa green, nimevaa black, people like different things. So there's always going to be a market. Wewe fanya kitu ambacho unakiweza, and nobody can do you better than you. Kwa hiyo kwa yeyote yule ambaye anachipukia, ningemwambia asikate tamaa na stick to your guns. Really, you have to stick to your guns.
Naam, Vanessa, kwa watazamaji hasa jijini Nairobi na Kenya wanaokutazama kwa sasa, wengi wanauliza mbona kizungu cha Vanessa ni kisafi kabisa?
Yes.
Kweli yeye ni Mtanzania? Na umesomea wapi?
Mtanzania kabisa. Nimesoma, kama nilivyosema, nilipata nafasi ya kusafiri nilivyokuwa mdogo. In fact, niliondoka Tanzania nikiwa na miezi 9.
Aha.
Nikaenda Marekani. Nikaenda Ufaransa, kwa hiyo na je parle français aussi. Nimejifunza lugha mbalimbali, na kwa hiyo napenda kujifunza vitu vingi, na hivi karibuni naenda kuinvest kwenye soko ambalo lina mashabiki wa muziki wa Kifaransa pia. So I like to challenge myself. Yeah.
Na je, labda una mpango wa kuhamasisha vijana?
Ndio. Nilipata bahati ya kufanya project ya One Campaign mwaka huu na wanawake wakubwa sana kwenye sanaa wakiwemo Yemi Alade, Waje kutoka Nigeria, Omotola pia alikuwepo ambao ni Ni msanii wa film. Bila kumsahau Victoria Kimani na wasahau wengine, lakini wasanii wengi wa kike kama 8, na tulikuwa tunahamasisha watu wa support wanawake katika this is the year of the woman, it's the UN year of the woman, and we're supposed to really enforce reforms kwenye policies kusaidia wanawake katika nchi ambazo bado zinaendelea, kwa sababu hatujapata kipaumbele. Huwezi amini kwamba Tanzania biashara ndogo zote, small and medium enterprise, imejaa 51% ni biashara za wanawake, women driven businesses. Kwa hiyo huwezi amini, ukiwapa nguvu inabadilisha jamii, kwa sababu mwanamke anajenga familia na vinginevyo.
Vanessa, kidogo ukitaja wasanii unakuona kidogo unataja wasanii wa nje nje.
Yeah.
Je, ina maana kwamba huna uhusiano mwema na baadhi ya wasanii nchini Tanzania ama?
Nawapenda sana, ni washikaji zangu sana sana sana, na nawapongeza kwa kazi ambayo wamefanya mpaka sasa. Na mimi mwenyewe nikipata changamoto siogopagi kumpigia msanii wa Kitanzania kwambia hivi hapa ulifanyeje, au hapa tunampigia nani, au hapa tufanye kitu gani, because I believe we're a family na inabidi tusogee pamoja. Mimi nataka niende pamoja, nisitaki nifike kule juu afu niko peke yangu. What fun is that, you know? So I really applaud Diamond because yeye pia amenipa nafasi ya kufanya vitu ambavyo nafanya leo, kwa kuwa amevunja a lot of barriers, as well as Ali Kiba, because once upon a time Ali alifanya project kubwa ambayo ilishirikisha wasanii wengi kutoka Afrika, na alifanya kazi na R. Kelly, who's one of the biggest artists in the world, artists slash producers. And you know, watu wengine kama even Stella Mwangi has done amazing stuff for us, Victoria Kimani. There's so many amazing artists.
Inaonekana Viki ni rafiki yako sana.
Vicky ni kama dadangu yani. Nampenda hatari.
Naam, wakati ulipoambiwa kwamba umeshinda Afrima Awards, wewe ulihisi vipi?
Yeah.
Maanake sidhani kwamba ni jambo ambalo ulikuwa unalitarajia.
Hata kidogo, kwa sababu mwanzoni wa mwaka huu nilikuwa nawania tuzo ya MTV na sikupata bahati ya kushinda, lakini alishinda mtu ambaye alinipa inspiration and advice. So for me, if we can inspire each other, then we're moving in the right direction. In fact, walivyonitaja kama mshindi wa hiyo tuzo, nilikuwa backstage kwanza nabadilisha nguo, nilikuwa nimetoka kuperform, sina hata habari.
Maanake ulikuwa unajua kwamba si wewe.
Si mimi, yani nimerelax kweli.
Alafu
Lakini it was a slight change. Pia imenionyesha kwamba mashabiki wapo na wanapiga kura na sauti zao zinasikika. Kwa hiyo nawapongeza pia wao kwa sababu ni tuzo yao, na nawashukuru kwa upendo wao pia sana.
Naam, ukiangalia kidogo, labda utuelezee, ukuwe mwazi, changamoto ambayo wewe umeshawaipata kamwe hautaisahau kama mwanamuziki ni changamoto gani?
Kama mwanamuziki yoyote atakwambia, na hii nimekutana na hii changamoto juzi juzi tu hapa, haijapita hata miezi 6.
Naam.
Nilienda kwenye show fulani mkoa fulani, alafu nilipigiwa buza hatari na sikuelewa kwa nini, na baada ya kufanya research kidogo nilipata kufahamu kwamba bado muziki wa kizazi kipya una changamoto zake, na bado kuna watu ambao hawaheshimu wanawake kwenye sanaa, na ni kitu tofauti kabisa kuona kwamba mwanamke anafanyikiwa na anafanyikiwa kwa kufanya kitu ambacho anakiwekezea yeye mwenyewe. Kwa hiyo it's a lot of things that we need to change in the ideologies of the receiver. Lakini kwa wale ambao wananipokea vizuri, na washukuru kwa lile, na I hope I can just change the opinions of those who don't. Yeah.
Na mwisho kabisa kabla tujamaliza, Vanessa, tunaomba tu toa ujumbe wote wa amani, manake tunaarifiwa kwamba mnaenda katika uchaguzini siku ya Jumapili.
Yeah. Ndio. Yeah. Yeah.
Una yapi ya kuambia kwa Watanzania wenzako humu nchini?
I mean, mimi ni mtu ambaye naipenda Tanzania sana. Mimi ni Mtanzania damu damu damu. Kwangu mimi ningependa kuona amani weekend hii. Wote tunaenda kupiga kura, vikatio tunavyo, na wote tunajua kwamba tunampigia kura mtu fulani kwa sababu fulani. Mtu mwingine jirani yako, awe kakako, awe dadako, mwe mnaishi nyumba moja, kama akiamua kufanya vinginevyo na tofauti na vile ambavyo wewe unafanya, ni kwa sababu yeye ameona ubora katika yule ambaye anamchagua. Tusimpinge kwa hilo. Unaona? Ningependa kuona baada ya miaka 5 tuseme, tuendelee kusema jamani, hamna uchaguzi ulikuwa na changamoto kama ule, lakini tulitokea na amani nchi ambayo, na ni sifa yetu wa Tanzania, tunayo amani, ni sifa, wakarimu, wapole, wanyenyekevu, wachapakazi.
Wakarimu, wapole.
Tuendelee na sifa hiyo, ni sifa nzuri, lakini tunaweza tukajaribia kwa vitu vidogo vidogo. Nimeona sana uchochezi katika mitandao ya kijamii na vinginevyo.
Mitandao.
Mimi ndio maana nanyamaza kimya, maana kura yangu ni yangu, na kesho nataka wote tuwe supportive ya yule yeyote ambaye atashinda, kwa sababu ni kiongozi ambaye atakuja kuongoza nchi nzima ya Tanzania. Irrespective of how we feel about what we want at the end of the day is the progression of our nation. Na tukididimiziana kwa vitu vidogo kama hivyo, hatutasonga mbele. So we really need to be strong in this time. It's a test.
To us.
Mtapita tu mimi.
Amen.
Naam. Wajua siwezi maliza bila kuuliza Tero yako wapi? Maanake watu wengi wanauliza jamani Tero, kama mnavyokumbuka mtazamaji, Vanessa Mdee ni dadake Tero Mdee, mwenyewe alikuwa KTN akiwa na kipindi chake kile cha Straight Up.
Yeah. Ndio. Yeah.
Sasa watu wanauliza Tero alienda wapi?
Tero yuko vizuri sana. Tero ni mama wa watoto wawili. Yes, Tero ni mtumishi, anafanya vizuri sana katika maisha yake, na kusema kweli, in this one lifetime you can be so many things. Unaweza ukaanza ukafanya sanaa. Sanaa alifanya kwa muda mrefu sana, alikuwa katika entertainment industry for a good 7 years maybe, kama sijakosea. Akaona imetosheka, amepata kile ambacho alikuwa anakitafuta. Sasa ameendelea kufanya kile ambacho anataka, ni kazi ya Mungu, na anapata baraka tele.
Na nyinyi mnazungumza vizuri.
Vizuri sana, vizuri sana, tuko vizuri sana.
Sasa unajua Nairobi tuko na bonge la surprise.
Oh really? Yes.
Manake naarifiwa kwamba Willis Raburu na Kirigo wako na Dru Hill ndani ya studio, lakini unajua hata nyimbo moja ya Dru Hill kidogo labda pia wasikie pia sisi hatujaachwa nyuma.
Ah, hatari. Oh, somebody sleeping in my bed. Oh, nyingine. How deep is your love for me? Oh, hiyo ni Sisqó peke yake.
Pia sawa tu, manake yeye pia yuko.
Oh man, shout out to Dru Hill. Nimekuwa nikisikiliza mziki wao, ni kati ya kundi bora za R&B duniani. Kwa hiyo, kwa wale ambao wako Nairobi, Kenya, weekend hii nadhani ni show nzuri ya kwenda kuhudhuria.
Haya, kwa sasa Vanessa, najua Willis Raburu yuko tayari na Dru Hill, lakini hatuondoki hapa bila Vanessa atuimbie kibao chake kipya.
Yes.
Wanasema Never Ever.
Ndio.
Haya, tutamwacha Vanessa kidogo alafu turushe jijini Nairobi.
Thank you.
Kutoka Dar es Salaam tunasema shukran sana. Haya, uwanja ni wako.
Asante sana. Lazima ucheze na mimi leo.
Twende. Unajua hii ni kazi ya Kanze, lakini leo nitaifanya kiasi.
Okay.
Aha.
DJ. La la la. La la la. Bring money on the track. You're my light. I'm your shadow. Never, never, never gonna let you go. You're my shine when I'm troubled, baby. Yeah. I'm never, never, never gonna let you go. Smile on my face, it's 'cause you love me. Everything I do is, baby, 'cause you trust me. Naomba kote, kukuleta kwangu mimi, wacha nikupe upendo safi na chochote utakacho kwangu free. Twende wote. Kati, macho yote kati, oh yeah. Pale kati, tumenoga kati, oh yeah. Kati, macho yote kati, oh yeah. Pale kati, tumenoga kati, oh yeah. You're my light, I'm your shadow. Never, never, never gonna let you go.